Mama chukua twende.
Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu, twende kwenye tatizo.
Kero yangu ni mtoto wangu kaibiwa mashine shuleni kutokana na uzembe wa shule ya Babra, lakini nikapeleka kwa ofisi mbalimbali, lakini hakuna aliyenisikiliza. Na hizo barua ninazo. Akapa mkuu wa mkoa, ndio.
Shule ya Babra ni shule binafsi.
Ndio. Mkuu wa mkoa aliandikiwa barua na chama nilipe mashine ya mtoto kwa sababu hasikii na haendelei na shule tangu 2023 mwezi wa pili. Lakini mpaka sasa hivi hakuna chochote kilichoendelea na mtoto wangu haendi shule tena. Subiri nijibiwe.
Jamani. Jamani, sikilizeni. Sikilizeni. Sikilizeni basi. Nikisema sikilizeni, mnasikiliza. Kwanza mkoa mimi nawaheshimu akina mama, wanafanya kazi sana. Sasa huyu kasema hajajibiwa, unataka kusema. Basi kubaliane, kila mtu aseme, afu hakuna majibu. Haya. Ngoja. Mashine yako shilingi ngapi?
Milioni 18.
Wapi ilikuwa imeibiwa?
Shule ya Babra kutokana na uzembe wa shule.
Uzembe wa shule ni upi?
Nimemkabidhi mtoto akiwa na mashine. Mtoto analetwa na gari, anarudishwa na gari. Lakini saa 7 mchana mtoto amepoteza mashine. Akamleta mtoto wangu nyumbani. Nikachukua hatua muda huo huo kufuatilia mashine, lakini hakuna majibu yoyote. Nikafuata kwenye hizo ofisi za serikali kuomba msaada wanisaidie namna gani shule inaweza.
Mashine inamsaidia nini mtoto?
Inamsaidia kusikia, ni ile ya cochlear implant, yani ana shida ya usikivu. Akafanyia operation Muhimbili. Akaekewa kile mashine.
Kwa hiyo umeenda wapi na wapi?
Nimefika kwa mkuu wa wilaya, nimefika kwa mkuu wa mkoa, nimefika kwa mbunge.
Wakasemaje?
Mkuu wa mkoa aliambiwa afanye jitihada Na CCM mkoa.
Aliambiwa na nani? Kwa hiyo ile shule, ile shule.
Ndio. Ndio.
Ile shule.
Ndio.
Mtoto wako anaendelea kusoma pale?
Hapana, tangia tarehe 22 mwezi wa pili mtoto hajasoma tena shule 2023. Mpaka na leo hasomi na anaendelea kupoteza usikivu. Na unajua mheshimiwa, mtoto huyu mpaka anaongea.
Mashine ulinunua wapi?
Sikununua, ni serikali inanisaidia Muhimbili.
Serikali ilikusaidia Muhimbili?
Ndio.
Ni kwa kitengo cha nani? Ni kwa nani kule?
Magufuli kipindi hicho.
Kitengo cha nani? Magufuli sio daktari wa Muhimbili.
Ndio. Dr. Godwin.
Godwin, una namba yake ya simu?
Ndio.
Nenda pale kamtafute na mkuu wa mkoa. Tutafute mashine nyingine. Alafu mtoto yule apite vizuri hapo. Haya, hebu nataka huyo atoke hapo, wasije akakanyagwa. Ana shida gani?